Ni inasafisha dhahabu, kuitoa kwenye dhahabu ambayo ina uchafu ndani kuwa dhahabu halisi ya asilimia mia, kwa wataalamu wanasema 999.999. Kwa hiyo hii ni purification process. Na dhahabu ikifikia hatua hiyo inahama kutoka kuwa dhahabu inakuwa fedha. Unaweza ukaweka benki kama hela unavyoweka. Na ndio maana unaona watu wengi nchi hizi zikipata pandemic au majanga kama haya ya corona na nini, watu wanaacha kuweka hela kwenye benki, wanaanza kuweka dhahabu, kwa sababu hiyo ndio eneo pekee ambalo utaweka fedha yako ikabaki kuwa na thamani kwa muda mrefu. Ni kwamba uwepo wa refinery kwenye nchi yetu utawasaidia wachimbaji wadogo kwanza kupata soko la uhakika na bei ya uhakika, lakini pili kuuza dhahabu yao kwenye eneo ambalo linajulikana. Kama mnavyofahamu, dhahabu yetu ina madini mengine ambayo huko kwenye masoko mengine ni kama hatuijali. Unaweza ukauza dhahabu kwa mchimbaji mdogo, ndani kuna kopa, ndani kuna zinki, ndani kuna silver. Sasa silver na zinki ambazo ni byproduct, wakati mwingine akipiga gani ile ya XRF machine akajua asilimia ni ngapi, anauza kwa asilimia hiyo. Lakini kuna madini mengine ambayo nayo yamo kwa kiasi fulani yana bei, hayauzwi. Sasa kwa hapo akija atanunuliwa dhahabu yake kama ni asilimia 85, ila asilimia 15 inayobaki ya madini mengine yenyewe atafanyiwa hesabu, atalipa fedha yake. Kwa hiyo ananunuliwa dhahabu na byproduct. Kwa hiyo hii ni kimbilio kwa kweli kwa wachimbaji wadogo, na nichukue nafasi hii kuwaomba wachimbaji wadogo kote nchini wasikubali tena baada ya refinery kuanza kuuza dhahabu yao ambayo haijasafishwa. Ule utaratibu wa kusafisha dore ambazo haziko kwenye purification, tutafika mahali tutausimamisha kama nchi. Tutasema sasa kusafisha dhahabu kwenda nje ya nchi, kwa kuwa tuna uwezo, dhahabu yote inaenda nje ya nchi lazima iwe refined ikauzwe kwenye masoko mengine. Hatujawahi kuwa na refinery toka nchi hii imekuwepo. Hii ni ya kwanza, na tunaamini kwamba kuna refinery nyingine inajengwa Geita. Tunaamini pengine tukiwa na hizo mbili zinaweza zikatusaidia. Lile la mwisho ambalo nilitamani kulisema hapa ni kuwapongeza wale wabia wenu. Mbia mwingine angetamani kuleta kila mtu kutoka nje kwa ajili ya kuja kusimamia hii, lakini ile confidence alionayo kwa Watanzania wa kuja kusimamia huu mradi ni kitu ambacho kimetufanya Watanzania na wao wamejifunza. Umeona hapa tunatembezwa na Mtanzania tu, anatuelekeza kila kitu, process nzima ya refinery. Pamoja na kwamba hatukuwahi kuwa na refinery, lakini inaonekana wamesha graduate tayari. Na Deus ambaye ni mtu wa human resource naye leo anazungumza refinery, ana fire assay, ameshajua na misamiati ya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo kuhamisha knowledge na skill kuja ndani ni achievement kwenye sekta yetu. Kwa hiyo tunachotaka tu ni kwamba muda tuliojipangia hili jambo lifike mwisho, tuanze biashara. BOT wanapaswa kununua kwa mujibu wa sheria, lakini hawezi kununua dhahabu ambayo haiko refined. Sasa mahali pekee ambapo watanunua dhahabu ni hapa na wako tayari. Kwa hiyo tuanze sasa, tusisubiri sana.
Ajira peke yake ndo element ya muhimu sana kukuza uchumi wa mtu na uchumi wa nchi. Kwa hiyo wale ambao watapata ajira hapa, utaona kabisa vipato vyao vitaongezeka na watu ambao wamewazunguka. Lakini sio hizo tu, kuna wale wazabuni ambao watasupply vitu mbalimbali hapa, wakiwemo watu wa catering, wataajiri watu na huko. Kwa hiyo utaona ile multiply effect ni kubwa, inaenda mpaka huko kwenye jamii ya Tanzania kwa ujumla.
Uwezo wa kiwanda,
Uwezo wa kiwanda kama nilivyosema ni kurefine kilo 480 kwa siku.
lini tunatarajia kuanza kazi?
Mwezi ujao tunatarajia kuanza kazi, na kama mlivyotembelea kila kitu kipo tayari, mitambo yote umeona iko tayari. Tuna finalize tu zile final fixing, tuanze testing, basi uzalishaji uanze. Uwekezaji huu kama nilivyosema, ujenzi pamoja na mitambo mpaka sasa hivi tumeshatumia bilioni 8.9 hela za Tanzania. Mwekezaji anaitwa Lozera na Acme, na kama mmemwona miongoni mwao yuko hapa ambaye alikuwa anaelezea utaratibu wa huko ndani. Kama mlivyoona huko ndani kuna nafasi ya kutosha. Tume ya Madini kama regulator amepewa ofisi na kutakuwa na soko hapo hapo. CRDB wana ofisi, Amana Benki wana ofisi. Kwa hiyo utaona kabisa namna ambavyo tuna accommodate taasisi nyingi. Lakini pia tumeshaomba hiki kiwanja kinachofuata na tutaendelea kuweka miundombinu kuendelea kwa accommodate watu wengi zaidi, kwa sababu hapa kutakuwa ni trading center. Wanawaambia watu Dubai itakuwa imehamia Mwanza, kwa sababu swala zima la biashara ya madini, biashara ya dhahabu itakuwa inafanyikia hapa kama senta kuu, na haitakuwa kwa Tanzania tu, Tuna aim iwe kwa Afrika.
Wizara ya Madini imefanya kazi kubwa sana, Tume ya Madini imefanya kazi kubwa sana, Stamico na mwekezaji wamefanya kazi kubwa sana. Lakini ni kwa sababu ya mazingira bora yaliyowekwa ya serikali kujikomboa kwenye ulinzi wa rasilimali zetu. Kwa hili jambo mimi najua litakuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi kifupi, kama mkoa sisi tulijitahidi kufacilitate kupatikana eneo na bado tunaendelea kuwajibika kwenye mambo yetu kama ulinzi na usalama. Mnajua eneo hili ni nyeti sasa, na kuhakikisha kwamba wana Mwanza na Watanzania wanafaidika na uwepo wa hii refinery. Ajira. Pili, kuleta thamani kubwa sana haswa kwenye uchimbaji mdogo mdogo wa kati na mkubwa hapa nchini. Na mwisho wa siku sasa tutaondokana na ile kubeba makinikia na rasilimali kuhamishwa nchi, kwa sababu sasa umesikia wataalamu wakielezea kwamba karibu kila kitu kitafanyika hapa nchini sasa.